Anachokipitia saizi Mgunda ni kama honeymoon ambayo makochi wengi wanakuwa wanaipitia pindi ambapo wanakabidhiwa hizi timu. Kocha mara nyingi pakiwa na timu hizi, mara nyingi pakiwa na mabadiliko ya bench la ufundi, kuna hali fulani hivi ya wachezaji kureact, na ndio maana makocha wengi ambao wanaingia kwenye hizi timu katikati za season kukuta kwenye mechi tatu nne za mwanzoni anapata matokeo mazuri na mashabiki wana react kwamba hii ndio timu tunaitaka. Vitu kama hivi vinatokea sana, watu warejee hata kipindi ambacho Simba walimleta Benchika, timu ilikuwa imepoteza kabisa mwelekeo.
Kabla Benchika, Robertinho
Yes, kabla Robertinho pia naye alikuja, kuna matokeo mazuri ambayo aliyapata mwanzoni.
Pia
alicheza mpaka amemaliza msimu wa kupoteza mechi.
Yes, mpaka alimaliza msimu hakumaliza mchezo, hakupoteza mchezo wote.
hiyo nazungumzia Novemba mwaka jana.
Msimu uliopita huo. Season hii pia katikati ya msimu amekuja ameingia Benchika, timu inaonekana haina morali kabisa, imepoteza mwelekeo, lakini mechi ya kwanza ugenini kwenye Champions League ameenda kupata clean sheet, amevuna alama moja dhidi ya Wydad Morocco kule. Wale Wydad walienda kupata goli la ushindi dakika za mwishoni kabisa, lakini zile dakika 90 za awali zote Simba amejilinda vizuri, amepata clean sheet, wachezaji wanajituma, wamerudi hapa akapata ushindi wa goli 3 nafikiri dhidi ya Kagera, wakaja wakampiga Wydad hapa goli 2-0 kwenye kipindi ambacho mashabiki na watu wengi washaikatia timu tamaa, lakini kwa ajili amekuja kocha mpya, ameleta sauti mpya, kuna ari fulani ya wachezaji ambayo iliibuka pale, Simba ikaonekana inavuna matokeo mazuri ambayo watu walikuwa hayategemei, na kila mtu akaona kwamba Benchika ndio mkombozi. Lakini baada ya time kwenda mbele kidogo, kila kitu kikarudi kwenye ule ule utaratibu wake, wachezaji wakaanza tena hawajitumi, magoli ya kawaida kawaida, timu ikaanza kuruhusu. Kwa hiyo kuna hiyo honeymoon ambayo makochi huwa wanaipata wakiwa wanakuja kuja kuzichukua hizi timu kipindi cha awali, lakini jinsi ambavyo kadri muda ambavyo naenda mbele, klabu inakuwa inarudi kwenye ule utaratibu wake. Kwa hiyo hata kwa Mgunda pia watu wasije wakadanganyika sana na hii form ya hizi michezo minne. Hii ni hali ya kawaida kwenye timu nyingi sana duniani. Timu ikiwa haipo kwenye uelekeo mzuri, wachezaji wakibadilishiwa bench la ufundi huwa wana ile mentality ya kutaka ku prove kwa watu kwamba tatizo lilikuwa sio sisi, tatizo labda lilikuwa bench la ufundi, subiri hivi sasa tuwaonyeshe kwamba tatizo sio sisi, hapa tuanze kuwavunia matokeo mazuri. Lakini kadri ambavyo siku zinavyoenda mbele, timu saa nyingine huwa inarudi kwenye ule utaratibu wake wa kupoteza, labda wa kuto kujituma, magoli yanaruhusu, alama zinadropiwa. Kwa hiyo hata kwa Mgunda mi bado naamini hii ni honeymoon, na ukitaka kuamini kwamba hii ni honeymoon, kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akaniambia hapa kama labda kwa hizi wiki tatu ambazo Mgunda amekuwa na Simba, kama ni kweli Mgunda tayari ameimplement falsafa zake 100% kwenye ile timu. Hakiwezekani hicho kitu. Mgunda ameichukua hii timu, mechi yake ya kwanza dhidi ya Namungo, kaenda kuifata timu kule kule, wapi kule Lindi.
Lindi.
Hajafanya mazoezi na timu hata kwa session moja. Kwa hiyo ameingia pale ni kama ile kwenda kutoa nini nasema kuhamasisha kwamba twendeni, tuna uwezo wa kufanya hivi na hivi. Amerudi hapo, Simba amecheza match after match, hakuna hata mapumziko mengi ambayo tunasema labda hapa Mgunda sasa ameshakaa na wachezaji tayari, labda amesha implement falsafa, kwa hiyo hajapata hata huo muda. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho Mgunda
Watakwambia Mgunda anawajua wachezaji wa Simba, si alikuwa nao.
hata kama anawajua, lakini kwenye maeneo muhimu kuna nguzo ambazo zimeingia ndani ya Simba ambazo hiyo timu lazima icheze kwa kupitia hao wachezaji na ambao ni tofauti. Mfano, Mgunda hajafanya kazi na Ayub, Mgunda hakuwahi kufanya kazi na Che Malone, Mgunda hakuwahi kufanya kazi na Ngoma, Mgunda hakuwahi kufanya kazi na Fredi, Mgunda hakuwahi kufanya kazi na Onana, Mgunda hakuwahi kufanya kazi na Chasambi sijui na Barua. Kwa hiyo kuna group la wachezaji wengi sana ambao ni wapya. Kwa hiyo hii ni kama honeymoon fulani, na ndio maana hata kwenye hichi kipindi sio kwamba Mgunda labda ameimplement falsafa zake sana, ameikuta timu ipo ina match after match, match after match. Kwa hiyo ni vitu vile vidogo vidogo ambavyo ameviingiza kwa wachezaji. Bahati nzuri timu inavuna matokeo mazuri, lakini kuja kuona sasa ile kwamba hii ni Simba ya Mgunda, haya ni matokeo ya Mgunda, sasa wamwachie hii timu kwa muda mrefu alafu tuone.
Sports Arena.